Wewe maelekeo yako na mpango yako ya mbele utafanya kazi gani?
Mi nikimaliza secondary school, year 12, naenda Amerikani ku piloting school. Najua vitu vingi sana huku piloting, nataka niwe pilot. Najua kuendesha ndege kwenye flight simulator. Najua vitu vingi sana ya nani hii ya ndege, nimependa sana vitu ya ndege.
Ya ndege.
Nataka nikifika tu miaka 18 naenda huko flight school, ni unaendesha ndege masaa nyingi sana kukubali nani kwenda kazi kwenye kampuni kubwa kama Emirates, Qatar na vitu sehemu nyingi sana.
Asante sana tena watazamaji wa Africana TV, mnatufata pamoja na www.africanapost.com. Jina langu Yohana Mubatizaji. Leo tuko nchini Tanzania, tuko mjini Dar es Salaam, tuko na mtoto hapa, nataka tuzungumuze kwa lugha ya Kiswahili. Sasa yeye anajaribu tuone kwamba lugha ya Kiswahili inaweza kusaidia watu kutoka nchi mbalimbali, na ukitoka nchi wanasema Arab, Kiarabu au French au English, unaweza kujiandaa ukaanza kusema lugha ya Kiswahili, kwa sababu lugha ya Kiswahili inasikitika katika nchi za Afrika ya Mashariki na nchi ziko kando kando za nchi zinasema lugha ya Kiswahili. Hapa tunasema kama Rwanda, Tanzania, Burundi, Uganda, Usumbiji, hiyo Mozambique, na nchi mbalimbali. Kwa kuanza kipindi chetu cha leo, huyu mtoto anataja jina kisha tuzungumze.
Jina langu ni Yasin.
Una jina moja?
Yasin Muhammad Asad.
Ya Muhammad Sal. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Muhammad kutoka nchi gani?
Egypt, Misri.
Amezaliwa nchi ya Misri, alikuwa mtoto lakini leo yuko Tanzania. Hiyo step by step ndio tunataka kuzungumza. Ulizaliwa Misri, leo uko hapa Tanzania, umefikaje?
Nimefika kusoma hapa, pia babangu anafanya kazi hapa, ndio maana nimekuja hapa kukaa naye afu kuenda shule hapa.
Baba anafanya kazi gani?
Anafanya kazi engineer.
Sasa we ulitoka Misri na ulikuwa na miaka ngapi?
Miaka 10, 11.
Leo uko na miaka ngapi?
14 na karibia 15.
Asante sana. Wakati ulitoka Misri ulikuwa unaanza masomo?
Sijakufahamu masomo.
Wakati ulikuwa unatoka Misri ulikuwa unaanza kusoma, nasema kama ni shule la msingi,
International.
international
Masomo gani?
hii ya mwanzo.
Huku ya mwanzo.
Wakati mtu anakuwa mtoto unaingiza ndani ya nursery baby school, unakwenda kwa primary school, unafika kwa secondary, hivyo tu level tofauti.
Secondary. Misri nimekuwa primary, nimekuja hapa, nimeanza darasa ya sita, afu nimeenda grade 7 hapa, nimeanza secondary hapa Tanzania.
Yeah. Kutoka Misri ulifika hapa, ulikuwa unasema lugha gani?
Kiarabu, Kiislam, Kienglish, hiyo tu.
Sasa ukifika hapa Dar es Salaam unakuta watoto hapa wanaongea lugha ya Kiswahili. Sasa kwako halikuwa shida?
Nimezungumza na watoto, nimejaribu kuongea naye vitu Sio vingi, vitu vidogo vidogo ya Kiswahili iko ndani ya Kiarabu. Nimeanza kufahamu hiyo, nimeanza kuzungumza na watu, napata nani maneno madogo sana, afu nime level up.
Lakini leo unasema, unaongea, unazungumza Kiswahili vizuri sana.
Sisemi kama vizuri sana, lakini nzuri kuongea na watu, kuzungumza na watu.
Wakati wanasema kila kitu unasikia na kuongea unaongea. Tuseme tofauti ya nchi. Ukifika hapa Dar es Salaam na pale Misri, nchi kuko nini tofauti uliona tu?
Nimeona tofauti gani hapa na Misri?
Ni tofauti gani? Hewa, chakula, matembezi, mavazi ya watu, vitu tofauti tu. Ni nini uliona kama unaweza kuniambia eti Misri iko hivi, Tanzania iko hivi?
Misri nchi nzuri pia na hapa. Misri
Ni nzuri sana
ni developed, sio developed sana lakini developed.
kushinda.
Qatar haishindi, lakini inashinda nani, yuko same same level na Kenya. Ni developed country, ina pia ina chakula nyingi sana kuchagua,
Chakula kama mfano.
kama nani hii molokhia is ni chakula ya traditional ya huku Misri. Molokhia, nani hii lisan asfur, it's kama nani hii inaitwa ku nani ku translate inaitwa kwa hapa Kiswahili.
Maana yake kuko chakula chiko Misri na hachiko hapa Dar es Salaam.
Zipo chakula nyingi sana huku Misri na zipo hapa Dar es Salaam. Kama ni keki, zipo keki tamu sana huku hupati hapa. Kama nani hiyo molokhia unapata hapa, lakini watu hawatengenezi, watu hawajui mboga gani. Pia vitu ya sweet sweet hivi ina factory yake huku. Vitu kama surfing board ya kuendesha mawimbi zipo pale, hazipo hapa. Ya kuvuliwa samaki zipo huku, hazipo hapa. Gari nyingi sana hapa ni Toyota huku. Gari
Hapa ni Toyota, ni za society ya Toyota company.
kampuni kubwa hapa ni kubwa sana ni Toyota hapa.
Lakini Misri
Misri unapata gari lolote unataka. Zipo Lamborghini, zipo Ferrari, zipo gari mwenye sport, G-Wagon unapata, Benz, kila kitu, kila gari unachojua wewe zipo pale.
iko Benzi.
Zipo pale gari ya umeme, gari ya gas, zipo hapa kama ya kuoda chakula piki, app inaitwa hapa moja Piki Piki, pale zipo Eat Uber, zipo vitu vingi sana pale.
Yeah. Sasa tuendelee na kuzungumza, turudi kwa upande wa watoto. Unajua haki za watoto. Haki za watoto nasikia. Haki za watoto ni kusema mtoto anapaswa kula, kusomeshwa, asipigwe bure, wakati anagonjwa, wamlete kwa mganga. Sasa kuhusu haki za watoto hapa Tanzania na Misri ikoje?
Pale Misri kila mzazi lazima nani hii mtoto wake lazima aende shule kila siku, akiumia lazima ampeleke hospitali, zipo insurance, zipo kila kitu.
Atunzwe. Yeah.
Mtoto akifika miaka 10 na ana ni wazazi wake wanaweza kumtoa au wanaweza kukaa naye kwenye nyumba mpaka kupata kazi. Ni choice na wazazi.
Lakini kwa law mtoto akifika miaka 14 lazima anani hii anaruhusiwa kutoka nyumbani, anaruhusiwa kufanya nini, lakini chini ya miaka 18 ni wazazi wake lazima amsupervise, lazima ampeleke shule, hospitali, chakula, kila kitu. Kupigwa, kufundishwa, sio kumpiga mpaka kumtoa damu, sio kumpiga kama
Lakini unafaa kosa.
Kama umefanya kosa anaruhusiwa kukupiga kwa sababu anakufundisha adabu. Kama wewe nani hii kama wewe unasumbua sana huku mtundu, anakuruhusiwa kukupiga, sio mpaka akupe mgonjwa kama akuvunja mguu.
Ndio.
Hiyo hapa hairuhusiwi.
Ni kukosoa tu.
Kumchapa ili ajue asi repeat tena.
Lakini kwa mambo ya kufanya biashara na shughuli pale Misri mtoto anaweza kufanya shughuli zake za biashara.
Biashara 18, kufanya kazi kama kushakula nini pale ni miaka 16. Kama McDonald's ni restaurant ambayo iko nchi nyingi sana, Misri, Amerikani, nyingi sana, anaweza kufanya pale kazi kuanza miaka 16, afunge business yake miaka 18, au ashike business ya babake au hizi vitu.
Aha. Wakati mtoto anasoma kwa kuchagua kitu atafanya au somo atasoma. Tuseme mfano wakati unamaliza somo la msingi unakwenda kwa secondary. Wakati unafika kwa secondary level ya kwanza wanakusema sasa unakwenda kwa kuchagua utasoma nini. Utasoma kama ni electricity, kama ni health, kama ni nini. Ni mtoto anachagua au ni mzazi anachagulia mtoto kitu atakwenda kusoma?
Anazungumza na wazazi kama anataka asome chemistry, biology, hizi vitu, yeye na wazazi. Kama wazazi wanataka kitu, yeye wanaona anaweza kusoma vizuri alafu anaweza kusucceed, wanachagua hawa. Lakini unaweza kuzungumza na mfano babako, mamako, unaweza kuzungumza naye kuna ni hii kuchagua nachotaka wewe, afu kama wanakubali, unamwambia mwalimu, mamangu kaniruhusu kusoma biology, chemistry, hizi vitu, anampigia simu au anakuja naye, wanampa kitabu ya chemistry, vitu anachotaka business, hizi vitu.
Wewe kwa kuzaliwa kwako na kukomaa ulipenda kutembea sana na nani? Ni mama ni baba?
Babangu,
Kwa sababu gani ulichagua baba?
kwa sababu babangu ana nani hii, ananielekeza vizuri kama mwanaume, ananikomesha, ananikaza niwe nani mtu mgumu sana, mtu mzuri, pia ananifundisha sana.
Ya, unamfuata sana na kufundisha. Kwa kumaliza kipindi chetu cha leo, wewe maelekeo yako na mpango yako ya mbele utafanya kazi gani?
Mi nikimaliza secondary school year 12 naenda Amerikani ku piloting school. Najua vitu vingi sana huku piloting, nataka niwe pilot. Najua kuendesha ndege kwenye flight simulator. Najua vitu vingi sana ya nani hii ya ndege, nimependa sana vitu ya ndege.
Ya ndege.
Nataka nikifika tu miaka 18 naende huko flight school, ni unaendesha ndege masaa nyingi sana kukubali nani kwenda kazi kwenye kampuni kubwa kama Emirates, Qatar, na Vitu sehemu nyingi sana. Sa nikifika tu hiyo miaka 18 taenda Amerika kufanya flight school.
Vizuri sana, uko mtoto mzuri sana kabisa na una ndoto nzuri. Nadhani na watoto wengine wanatufuata kwa hii kipindi watafuatilia kabisa. Kwa kumaliza, nyumbani mko na watoto ngapi? Nyi mko watoto ngapi?
Mimi na mdogo wangu ana miaka 6, lakini yeye yuko na mamangu Egypt.
Ah. We utazala watoto ngapi?
Sijui, tunaangalia mbele huku.
Kwa mipango ya upange, kwa sababu watoto wengi, kuna wakati mtu anazaa watoto wengi wakamshinda kuwalea, kuwalipia masomo na kuwategemea.
Ndo nataka nikikuwa pilot, sitaki kuoa mapema. Nataka nioe na nioa
Utaoa na una miaka ngapi kwa mpango?
married. Sio kwa miaka. Nataka kwanza nipate kazi, nipate hela nyingi sana, niweke kwenye kitu inaitwa cryptocurrency, ni online trading.
Upate kazi. Ufanye company.
Nikishaweka hela huku ina double, ina double na trade. Afu nikishatoa hiyo hela nikuwa ni na $100,000, nakuja hapa kufunga kampuni, kufungua company kubwa hapa nchi Tanzania.
Fungua company.
Baada ya hapa profit zangu inaenda kwa kampuni, inaenda kwa crypto, inaenda kwa nyumba hapa, inaenda kwa gari, inaendelea. Afu mi pia tapenda hobby yangu kuwa pilot.
Aha.
Itakuwa hobby, sio kazi. Itakuwa baada ya kampuni, baada ya nyumba inshallah, baada ya kila kitu inshallah, itakuwa hobby yangu. Lakini kwa sasa hivi nataka nisome sana, niende huku flight school, ni apply kazi, niendeshe masaa nyingi nitakotaka kuweza kuendesha, afu yani ta build hela.
Ndiyo. Na kwa kumaliza, ushauri gani unaweza kupatia watoto wengine wanafuata kipindi yetu? Kwa sababu leo hii watoto wanajikomaza mbele ya wakati. Unaona na miaka 15, kama ni msichana naanza kujipendeza mbele ya wanaume bakampiga mimba, sasa akaanza kuteseka. Na wanaume wakati ana miaka 15, 16 anaanza kujikamata kama baba, kwa kugusagusa wasichana, akaanza kuwapiga mimba, akaanza kuwa na shida za kulea watoto na akiwa mdogo, na ndoto zao zikafia hapo. Ushauri gani unashauria watoto wanafuata hiki kipindi?
Hizi mambo kwa wanaume na wanawake, achana naye, focus tu mbele. Hizi mambo utapata baada kuna nini. Kama wewe mwanamke unataka uwe doctor, unataka uwe nini, unaweza kwenda kwa college, unaweza kuendelea kutoka huku.
University.
Kama mwanaume kashakuwa vitu vichake na hii, anakuona kakupenda, umevaa vizuri, umependeza vizuri, anaweza kuja kwako anasema mi nakupenda, nataka kukuoa na nini na nini, afu inaendelea. Wewe pia unasoma, unaendelea kusoma. Yeye bado kashaweka nyumba, kashaweka vitu. Ya wanaume usipenda yani wanawake, kama mwanamke mmoja kapendeza sana umempenda, usiende huku kushikashika, fikiria kwanza. Wewe unaweza kuprovide, unaweza nani hii, kukaa na watoto, unaweza hizi vitu zote. Fikiria hiki kwanza, afu enda ongea naye. Kama life yako iko vizuri, kama wewe umeshakuwa tajiri na umeshakuwa nani hii, unaweza sio lazima uwe yani tajiri, lazima una nini hii, kuwa na responsibility ya Ya ku nani, ya kukaa na familia, ya kuzaa watoto, hizi mambo.
Ndio, mzuri sana. Nimekukuta hapa kwenye bahari. Unapenda sana kuja hapa?
Nakuja hapa nikikuwa na marikizo, nakuja hapa ku surfing mawimbi, iko surfing board hivi, unaweka wax, unaweka kila kitu, unapanda, afu unaanza ku paddle, ufike paka coastline, afu mawimbi kubwa kikuja, unapaddle, unapaddle, afu unasimama. Ndo hobby yangu ya kwanza. Ya pili, hobby yangu, nachukua hapa boti na rent, naenda paka sio mbali, mawimbi, unavuka kama nusu kilomita. Nazo ndoano, nazo kila kitu, natupa huko, navua samaki napata kama 30, 20 kwa siku. Siku nyingine kama niko lucky sana napata paka 50, nakuja naye hapa, nakula mbili nagawa zote.
Oh, uko mtoto mzuri sana.
Pia nani hii, napenda kucheza mpira hapa bichi kwa sababu ni ngumu kutembea kwenye mchanga, inakuwa mazoezi nyingine.
Yeah. Inakusaidia, ni spoti mzuri sana.
Na kusaidia hapa msuri ku build chap chap.
Mm.
Pia ukikuwa na mind ya kukimbia kwenye mchanga, mind yako itafikiri hivyo hivyo, ukitoka nje utakimbia chap chap zaidi.
Ndio. Okay.
Ndio hivyo.
Asante sana, asante sana. Tunashukuru kwa kipindi kizuri sana. Nadhani Africana TV pamoja na africana.com tutakuwa tunazungumza siku zingine kwa sababu tunaanza urafiki. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana watazamaji wa Africana TV pamoja na WTV. Mnatufuata tena kwa www.africanapost.com. Tulikuwa tunazungumza na mtoto huyu tumekuta hapa kubahari, tuko nchini Tanzania, mjini Dar es Salaam. Mimi ni Yohana Mbatizaji, nawatakia laheri na maisha mazuri. Asante sana.